Tuangalie hali ya ugatuzi. Devolution is very important, but it's very clear that devolution has been constrained. The countries that have developed in the world we were discussing are the countries that have really embraced devolution. When we get money late, we don't get money late because there's no money. We get money late because the priority of funding counties is really not there. Tuko huku chini kabisa. They fund others before they fund counties. President Uhuru Kenyatta, wherever he goes, watu wanamwambia hakuna pesa. Ukiuliza hapa Nanyuki hivi leo, watu wanasema hakuna pesa kwa mfuko. Kwa nini? Because money is not trickling to the ground. And if you do not fund counties, it means that money will not go to the ground. Pesa inabakia kule kwa bazuu peke yake, wadosi. Wananchi wanaendelea na umaskini. So as governors, we are going to push to get devolution to be properly funded. And also the bottlenecks, the bureaucracy of Bureau of getting things done by counties need to be removed. Because when counties are empowered, they get ahead. I want to promise the people of Kenya that as a presidential candidate who understands both the national government, having worked for over 10 years, nearly 10 years, and worked also in the county governments, I understand the importance of funding devolution. And as a president of this country, I'll make sure that majority of the money that is stuck in the national government is poured here mashinani, ndio watu wapate pesa. I'm also very key and I understand that people are taxed too much. Kama serikali tuache kuumiza wananchi. Counties we are taxing, national government tunalipisha watu kodi, watu wamelipishwa kodi kabisa. Lazima tupindue akili zetu katika hali ya kufanya uchumi, tufanye ile inaitwa broadening the base. Tuinue uchumi wetu ndio watu wakuwe wengi wanaolipa ushuru, na tupunguze ushuru kwa watu wetu, ndio watu wabakie na pesa kwa mfuko. Lazima tufanye kama vile wanafanya Singapore, Dubai, Canada na kwingine, si kuumiza wachache. Mama mboga analipishwa na kaunti, serikali kuu, VAT kila mahali. Ukiamka uko na gari yako, ukipinduka unalipishwa kodi. Wananchi wa Kenya wamelipishwa kodi ya kutosha. Mimi kama rais wa nchi yetu nitatoa bureaucracy, broaden the base, kuleta manufacturing, ndio watu walipe pesa kidogo, wabakie na pesa ya kujivinjari, ya kujienjoy na kuishi maisha vizuri. Jana usiku tumemwona Uhuru Kenyatta akifungua hospitali usiku, na mimi nafurahia sana. Tulikuwa naye jana State House, tukasema kwamba lazima tupigane na hii shida ya corona, watu kukusanyika. Lakini pia kuzunguka usiku inamaanisha ya kwamba rais wetu amejitolea ya kwamba hata kuwe na corona, lazima atatafuta mbiu na njia za kuendeleza maendeleo. Na mimi namuunga mkono sana kwa sababu mimi katika urais wangu unaokuja, mimi nitataka tuwe na 24 hour economy. Watu wanafanya usiku na mchana. Sio mambo usiku tu watu kulala peke yake. We cannot afford to sleep in this country. We want our leaders working day and night. Wengi wamezoea, wengine wanafanya mchana, wengine wanaiba usiku. Mimi nafurahia Uhuru Kenyatta anafungua hospitali usiku ndio zitibu watu wetu. Anafungua miradi usiku bila kukusanya watu, afanye kazi usiku na mchana ndio tuweze kupata haki yetu kama wananchi, tuweze kuendelea. Na mimi naona vile Uhuru anafanya kazi, sijui kama yuko Jubilee ama ameanza kushika formula ya Maendeleo Chap Chap. Kwa sababu hiyo ndio Maendeleo Chap Chap na fikra zetu inakuanga namna hiyo. Unafanya kazi usiku na mchana. Na mimi namwambia Uhuru Kenyatta, hata baada ya kutoka serikali, wewe jiunge na Maendeleo Chap Chap, tuendelee kufanya kazi na wewe. Kwa sababu naona hiyo mitindo yako imekuwa sawa kabisa.
It's nice to see youthful leaders stepping forward to claim mantle of leadership in Kenya, because it's time for new and fresh ideas all around. So welcome, Governor Mutua. This is really the age of devolution. And I think you've all seen what is happening around the country and the progress that devolution is helping our country make. And you will recall that this is the second effort by Kenya to do devolution, the first one having been defeated in the 60s by starving devolution of cash. And so we do want to emphasize that history must not repeat itself. We mustn't allow ourselves to constrain development of Kenya by those forces that are not as supportive of devolution.